Na mtazamaji wa Johari Media, kama unavyoona mazingira hapa ni Getsemani ya Kondoa. Ni bustani ambayo inatunzwa na masista wa Mtakatifu Gemma Galgani wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Bustani hii au Getsemani hii ipo hapa Jimbo Katoliki la Kondoa. Masista hawa wanaishi hapa. Ni moja kati ya kituo kizuri sana cha hija na watu wengi wanakuja na wamepokea miujiza kemkem. Johari Media tumefunga safari kutoka Dodoma mpaka Kondoa. Lakini tarehe 1, tarehe 2 Mei zilifanyika nadhiri, ambapo tarehe 1 nadhiri za mwanzo kwa masista 9 na tarehe 2 ilifanyika nadhiri za daima. Nipo na mama mkuu wa shirika la Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Mama Euphrasia Mugira. Hivi nimepatia jina la mama?
Mungira.
Mungira, sio Mugira, ni Mungira.
Mungira.
Ah, nimetoa N pale kwa sababu tupo Getsemani hapa, bila shaka faini haitanihusu.
Nimetoa. Haikuhusu kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Habari za utume?
Za utume nzuri, habari za utume na nyinyi?
Tunashukuru Mwenyezi Mungu. Kwanza niwape hongera kubwa na nzuri.
Asante.
Hii Getsemani watu wanakuwa wanaiona tu kwenye mitandao, lakini mimi nimefika live hapa, pengine na mimi nitatoka na miujiza hapa.
Mm. Mm.
Siku ya tarehe 1 na tarehe 2, hebu tupe tathmini kidogo kwa kupata watoto wapya, wengine wameingia kwenye kundi kubwa.
Mm.
Nimesikia pale kanisani ukasema hawa sasa ni wenzetu, ni wamoja kati yetu.
Mm. Mm.
Hebu tupe tathmini kidogo kuanzia siku ya tarehe 1 na tarehe 2.
Asante sana mtangazaji wa Johari Media. Siku ya tarehe 1 tulikuwa na nadhiri za kwanza za masista 9. Masista wa novisi 9 walifunga nadhiri zao za kwanza katika kanisa la Jimbo Katoliki la Kondoa, wanovisi 9. Sisi tunamshukuru Mungu kwa kweli tumewapata watendakazi katika shamba la Mungu, lakini pia watendakazi katika kanisa. Kupata masista 9 kwa mkupuo si kitu rahisi kwa ulimwengu wa sasa.
Okay.
Ndiyo, ndiyo.
Na kuanzia kwenye ibada, shamra shamra, sherehe zilikuwaje? Zilienda kadiri ya ukasema kweli kama mama mkuu hapa vijana wangu wamenitendea haki?
Na. Asante ndugu mtangazaji. Kwa kweli namshukuru Mungu, nilifurahi. Walijitoa kikamilifu. Walijitoa kutoka ndani na walionyesha kabisa furaha ya ndani waliokuwa nayo ya kutamka kwamba tunafunga nadhiri zetu za kwanza katika shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani wa jimbo la Dodoma.
Okay.
Furaha ilikuwepo kwa wao, kwa jamii iliyotuzunguka, lakini pia hata kwa wazazi wao walifurahi mno kuona watoto wao wamejitoa kwa kanisa.
Ila Warangi jana wametia fora.
Uliona eh?
Au unasemaje? Watu walitia fora lakini Warangi wameenda duniani sana.
Yaani, yawezekana uliona Warangi, lakini mimi niliona Wasandawe na Wagogo na Wachaga.
Ah, okay. Ila ambao walifanya hamsha hamsha, yani waliwasha moto sana. Jamani Warangi.
Ni kwa sababu ni kwao.
Aha, Kondoa.
Kondoa.
Sasa tubaki hapo Kondoa.
Ndio.
Pengine masista wa Mtakatifu Gemma Galgani, ofisi kuu ni masista wa Jimbo Katoliki la Dodoma.
Ndio.
Ofisi kuu ziko Dodoma pale kanisani au jimbo kuu pale. Kwa nini sherehe hizi zimekuja kufanyika jimbo la Kondoa na wala sio nyumbani kule nyumbani kwake?
Asante. Hapa pia ndiko ziliko nyumba za malezi, lakini lengo la mwaka huu sherehe hizi kufanyika Kondoa kwa sababu tuna tukio kubwa la kijimbo, jimbo la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma. Tuna tukio kubwa sana la kikanisa, ni shughuli ya uaskofisho. Na uaskofisho unafanyika tarehe 12 mwezi wa 5. Na hiyo tarehe 12 ilikuwa inakaribiana na sherehe zetu za nadhiri za daima. Kwa hiyo tukaona ni afadhali turudishe nyuma ili tuwape nafasi masista pamoja na wazazi na sisi wengine tushiriki pia kikamilifu tukio zima la uaskofisho kule Dodoma. Kwa hiyo tukaomba ruhusa kutoka kwa Baba Askofu wa Dodoma kuja kufunga nadhiri Kondoa badala ya kwenda Lumuma nadhiri za kwanza na kwenda Dodoma nadhiri za daima ambazo zilikuwa zinakaribiana mwezi huu wa 5. Kwa hiyo tumeziweka pamoja tukaja kufungia hapa Kondoa kwa lengo tu la kupisha maandalizi Ya uaskofisho Dodoma.
Bila hivyo tungekuwa Lumumba na tungekuwa Dodoma.
Kabisa.
Watu wa Dodoma poleni, lakini sasa tutafanya kitu kingine. Nadhani ambao tumekosa hii fursa Dodoma, nadhani nguvu zote sasa tuelekeze kwenye uaskofisho.
Kabisa, na ndio lengo.
Tofauti na nadhiri za kwanza na nadhiri za daima, kwamba labda hajui na haelewi. Hii tofauti yake ni nini? Sababu wote tunaona ni masista tayari.
Ni kweli. Nadhiri za kwanza ndio wameanza kuishi. Wanaomba kusaidiwa, wanaomba kufuatiliwa, wanaomba kujifunza zaidi maisha ya shirika la Mtakatifu Gemma Galgani. Kwa hiyo wao
Na hapo ndo mara ya kwanza kuna vitu vinabadilika, lakini
vinabadilika kila mwaka wanaomba. Ni nadhiri za muda. Kwa hiyo kila mwaka kwa miaka mitatu wanaomba kila mwaka. Baada ya miaka mitatu wanaomba kwa miaka mitatu mfululizo. Kwamba sasa tuna uwezo wa kusafiri kwa miaka mitatu tukijitathmini sisi wenyewe. Kwa hiyo wanaomba miaka mitatu mfululizo. Baada ya miaka mitatu ndio wanakuja sasa kufunga nadhiri za daima. Kwamba tumejitafiti kwa miaka mmoja mmoja mara tatu, tumeona tuko vizuri. Alafu tumejitafiti kwa miaka mitatu mfululizo, tumejiona tuko vizuri. Sasa tunaomba mtupokee kwa maisha, kwa daima.
Kwa hapo ndo anakuwa wenzenu sasa moja kwa moja. Lakini hawa ambao wamefunga nadhiri za mwanzo na ambao wamefanya za daima, utendaji wao au utume wao, kuna majukumu ambayo hawapaswi kufanya hawa za mwanzo?
Kiutume wote wanapaswa kufanya utume mmoja, lakini kuna majukumu mengine ambaye nadhiri za kwanza huwezi kumkabidhi kutokana na katiba yetu. Kwa hiyo katiba inamruhusu wa nadhiri za daima kuweza kushiriki majukumu mengi zaidi na mazito, kwa sababu ameshakomaa, ameshakulifahamu shirika vizuri, ameshakuwa tayari kutuma sehemu zozote zile akafanya utume.
Aha.
Kama umri unamruhusu, pia anaweza kukabidhiwa majukumu mengine makubwa zaidi ya kishirika. Ndiyo.
Na haelekea uongozi na zakaingia pale.
Ewa.
Lakini hao wa nadhiri za mwanzo nadhani ndio kwa mara ya kwanza wanavaa pia kilemba na mavazi rasmi ya shirika kama sikosei.
Ndiyo. Ni kweli. Ni kweli.
Ukiwaangalia wao wenyewe nadhiri za mwanzo, unajua hata kama ni mapadre, siku ya upadrisho mambo yanakuwa tofauti, hata mapigo ya moyo yanabadilika.
Ni kweli.
Yaani kuna vitu vinabadilika kabisa, kwamba ndo mara ya kwanza anaonekana kama sister mbele za watu. Wewe ulikuwa unaona kitu gani kwa?
Na mimi hilo nimeliona kwamba yani wamejikuta kabisa kumbe wako tofauti. Sio wale wanovisi. Wamejikuta wameshapata majukumu ya kulihubiri, kumhubiri Kristo msulubiwa kwa ukamilifu zaidi na kwa uzito zaidi. Ile tu mvao, baada ya kuvaa zile nguo, walijikuta wanakaa utofauti. Na si utofauti mdogo, ni utofauti mkubwa, si kilemba tu. Ukiangalia hata mavazi, habiti, hawavai habiti nyeupe kanzu, hawavai kanzu nyeupe kabla, yani wakiwa wanovisi. Ila wanapofunga nadhiri za kwanza, basi tunawavalisha mavazi rasmi ya kitawa ya shirika la Mtakatifu Gemma Galgani aliyefunga nadhiri.
Aha.
Ndiyo.
Na hapa Kondoa ambapo ndio nyumba asili tuseme, tumeona nadhiri za kwanza wamefanya hapa, nadhiri za daima wamefanya hapa.
Ndiyo.
Pengine kuna utaratibu pia, kuna matukio mengine makubwa ambayo mnakuwa mnafanya Kondoa badala ya Dodoma.
Ni kweli. Kwa kawaida nadhiri za kwanza kisheria zinapaswa kufungwa kwenye nyumba ya novisiati, ila kwa ruhusa maalum askofu anaruhusu wafanyie nje ya nyumba ya novisiati kama tulivyofanya hapa.
Okay.
Alafu nadhiri za daima tuliitoa kama zawadi kwa jimbo la Dodoma ili Wakristo wa Dodoma pia waone nadhiri zetu zinafananaje. Kwa hiyo Dodoma, jimbo kuu la Dodoma, huwa tunapokea nadhiri za daima. Alafu Kondoa sisi tulitoa heshima kama shirika kufanya matukio yote ya jubilei ya miaka 25, miaka 50, na Mungu akipenda zaidi hata miaka 75 na 100 tutafanyia Kondoa. Kwa mfano jubilei ya shirika tumefanyia hapa ya miaka 75 ya shirika.
Kwa hiyo
Tulifanyia hapa mwaka 2022 katika mazingira yetu ya Kondoa, kwa sababu baba yetu mwanzilishi wa shirika Monsignor Stanislaus Ambrosini amelala mahali hapa Kondoa, na nyumba yake iko katika makaburi, viwanja vya makaburi ya Kondoa. Baba Monsignor mwanzilishi wa shirika.
Kwa hiyo ni heshima tunapokuja pia kwa ajili ya jubilei zetu hapa kumuona baba, pia kusali na kumshukuru kwa jinsi ambavyo amelianzisha shirika letu na jinsi anavyotuombea. Ndio.
Hakutaka kuzikwa kwao baba mwanzilishi wenu.
Kwa kweli aliomba kabisa, aliomba kwamba ikitokea nimefia popote pale nitapenda nizikiwe Kondoa kabisa.
Ndivyo alivyo.
Ameomba na aliandaa kaburi lake mwenyewe.
Kabla hajafariki
Kabla hajafariki alijenga kaburi kwamba hapa atazikwa.
Mwanzilishi wa shirika hilo la Mtakatifu Gemma Galgani Jimbo Katoliki la Dodoma, Baba Monsignori
Stanislaus Ambrosini.
Ambrosini. Haya, kwenye pengine nyewe mnamwenzije kwenye matukio yenu yote ambayo mnafanya?
Kwa kweli baba tunamwenzi. Kwanza kila siku tunasali sala kumuomba Mungu amdhirishe kuwa ni mtakatifu tayari. Yeah. Na tunaendelea kumwenzi kila tunapofunga nadhiri, ziwe za kwanza, ziwe za daima, kwa sababu tunaweka zile hisia kwamba bila yeye, pengine bila yeye shirika lisingekuwa.
Okay.
Lakini tunaamini kabisa bila maamuzi ya Mwenyezi Mungu kupitia mwanzilishi wetu wa shirika.
Okay.
Ndio.
Haya, mwanzoni mtazamaji ni kwamba tupo bustani ya Getsemani hapa Kondoa, na ni moja kati ya bustani nzuri sana. Mimi sijawahi kuona bustani nzuri namna hii. Kuna kituo cha kwanza mpaka kituo si cha ngapi, vituo vyote vya njia msalaba vinapatikana hapa. Lakini kwa uzuri zaidi kuna kaburi la Yesu. Na jana tumeona waliofunga nadhiri za daima wameenda pale kwenye kaburi la Yesu, wamebusu, wameinama, wamesali pale. Hii ina maana gani?
Wameenda kutoa ahadi zao kwa Bwana Yesu aliyekuwa kaburini, lakini wametoa kwamba tunazika madhaifu yetu katika kaburi na tunaomba tufufuke pamoja nawe katika kuishi utume wetu. Ndio.
Ni utaratibu au ni ile hisia za kuinua moyo wako na sala kwamba unatamani uongee na Yesu.
Ni hisia. Kile kitendo cha masista wanadhiri kwenda kubusu kaburi la Yesu ni bahati ya pekee kwao, kwa sababu miaka mingine nadhiri zinafungiwa sehemu mbalimbali kama nilivyosema Lumuma na Dodoma. Sasa hawa baada ya kuona kwamba tukio hili la nadhiri zao limefanyikia Kondoa, kuna bustani ya Getsemani, ndani ya bustani kuna kaburi la Yesu, ndani ya Getsemani kuna msalaba ambako Yesu alifufuka, msalaba ukabaki mtupu. Kwa hiyo wamekwenda kutoa maombi yao, kuzika madhaifu yao katika kaburi la Yesu, kwa sababu imetokea bahati wako hapa.
Kwa hiyo angekuwa umefungia nadhiri Lumuma au Dodoma pale, maskini wasingepata hiyo bahati.
Bahati ya kwenda kwenye kaburi la Yesu wala Getsemani haipo. Getsemani iko Dodoma, iko Kondoa tu.
Na hii ni bahati. Naona kama vile uaskofisho baba yetu Wilbert amekuja na baraka kwa watoto, kwa sababu hiyo shughuli yake inafanyika Dodoma, mkabidi nyie mje Kondoa, ikaleta na bahati ya wao kuja kubusu kaburi la Yesu.
Kubwa.
Kwa hiyo tumeshaanza kuona baraka hata kabla ya uaskofisho.
Kabisa.
Kwenye hii bustani inatunzwa sana na inalindwa.
Sana.
Na nimeona kuna kabisa usiku nimeona mlinzi analinda hii bustani. Na nimeona kabisa jana juzi nimeona masista wanafanya usafi, na wakiwa wanafanya usafi ni kwa hali ya ukimya mkuu. Wanaita ile ya usiku, ile baada ya sala za usiku, sio wanasemaje, kimya kikuu. Sasa utaratibu wa kuingia hapa, mtu kama yuko sehemu mbalimbali Tanzania na nje, watu wako Nairobi, watu wako labda Mwanza, Shinyanga, Bukoba, Arusha, Kilimanjaro, Simiyu, Njombe, wanatamani kuja kusali hapa. Utaratibu huo unakuwaje?
Utaratibu ni kwamba wanatoa tu taarifa kwa masista wahusika. Kuna masista ambao wako rasmi kwa ajili ya kusimamia bustani hii. Kwa hiyo wanatoa taarifa kwa mkubwa wa nyumba au kwa sista yeyote ambaye ni mhusika wa Getsemani, na wanaruhusiwa kuja kufanya maombi yao. Wengine wanafanya mafungo yao humu kwa sababu kuna nyumba ya Baba Paulo wa Msalaba, nyumba ya wageni. Kwa hiyo mtu anaweza akafika kwenye nyumba ya wageni ya Masista Mtakatifu Gemma, inaitwa nyumba ya Baba Paulo wa Msalaba. Anafika pale, anakaa wiki nzima, lakini anakuwa na nafasi kubwa ya kusali ndani ya Getsemani, ya kuangalia msalaba wa Kristo, lakini pia ya kuingia kwenye kaburi la Yesu. Na baada ya kukamilisha hayo yote, anajiuliza, hivi matukio haya hapa aliyeanzisha ni nani? Nani aliwapa hii ndoto Masista Mtakatifu Gemma? Au nani alichipusha ndani mwao hiyo roho ya kuona tuna sababu ya kuwa na mazingira haya? Wanaulizia. Basi wakiambiwa kwamba ni Monsignor Stanislaus Ambrosini, wanauliza historia yake na kwamba kuna nini. Anaambiwa baba yetu ni mwanzilishi wetu, lakini yupo amelala hapa. Unaona, anaunganisha.
Okay. Kwa hiyo kuna malazi kabisa, mtu anaweza kaja akaacha wiki.
Kabisa kabisa.
Na kuhusu labda chakula, labda kuna sehemu wananani kuwaondoa wasiwasi pia.
Kila kitu. Kila kitu. Yaani akifika hapa, yani yuko full packed.
Okay.
Atasali, maanake atapata huduma za kiroho, lakini pia huduma za kimwili kama chakula anapatiwa kwenye nyumba ya Baba Paulo Msalaba.
Na pengine akitaka, kuna mtu labda wa kumwelekeza labda hapa ni sehemu fulani, kwa sababu tunaona kuna msalaba mitatu, tumeona kuna ile altari pale, kuna majina sister pale, nimeona Sister Gema, Ichuka, sister mwingine, masista kama wangapi?
Watano.
Masista watano. Labda nataka kuuliza kufahamu kuna sista labda ambaye anafanya kama tour hivi kuelekeza. Okay.
Yupo ambaye anawaelekeza. Kwa mfano pale, hiyo altare ni mfano kwamba ni mfano wa altare ya mwanzo ambapo masista wetu watano, ndio ile mikono mitano, masista wetu wale watano wa mwanzo kabisa waliweza kusali misa takatifu hapo. Kulikuwa tu na ua lilikuwa limechipua na lilo ua halijawahi kukauka, ila tumelihamisha tukaona kwamba tuweke hiyo altare, lakini hilo ua lipo tumeliweka mahali pengine kabisa
Kuna ua pale ndipo ibada walifanya.
kabisa. Wale masista watano
Hiyo ibada ilikuwa ni ya
misa zao zote walikuwa wakisali pale, ile mwanzoni kabisa kabla hatujajenga kanisa hili, ndio ilikuwa kikanisa chao kidogo hapa, kanisa la shirika.
Ndio.
Tumetoka mbali.
Kwa hiyo pale ndio ilikuwa kikanisa tu pale. Wakawa wanasali pale.
Kabisa.
Na ua likaota pale.
Na ua hilo lilipandwa, halikuota. Lilipandwa na halikuweza kukauka.
Lina muda gani sasa hivi kidogo?
Lina miaka
Inafika miaka 70.
kabisa.
Huwa ina miaka zaidi ya miaka 70.
Ua hilo lina umri wa shirika, kwa sababu wakati tunatengeneza, tunaandaa mazingira kwa ajili ya jubilei, tukaona ili ua hebu tulitoe hapo, tulihamishe sehemu nyingine, alafu hapo tuweke kitu ambacho pengine ni cha kudumu zaidi. Japokuwa hata ua linadumu zaidi, miaka hiyo yote lina umri sana shirika. Lina umri sana shirika.
Na hilo mmeliweka tu kama bustani zingine au kabisa mmeliweka mahali ukasema hili ua limetoka pale?
Ya, tumeweka mahali maalum. Ya mahali maalum ambapo ni rahisi kwa kila anayepita bila kujua anapata baraka hapo. Kwa sababu hatuwezi kujua miaka 75 kwa nini hilo ua lisikauke.
Mama, tukitoka hapa naomba nipeleke.
Nitakupeleka mwanangu.
Tukitoka hapa tunaenda kuona hiyo sehemu. Haya, mwisho mwishoni kabisa, naomba kwa dakika moja tu niambie. Nani alitengeneza hii bustani? Bustani.
Nashukuru bustani ya Getsemani imetengenezwa na Masista Mtakatifu Gemma Galgani kwa ushirikiano wao, lakini tuliwakabidhi baadhi ya masista waliokuwa wanashughulikia maandalizi ya kina kabisa ya shirika ambayo tuliwakabidhi masista wakiongozwa na Sister Flora Ndwata.
Okay. Na wazo kabisa sema hebu tuje na hii bustani Getsemani. Lilitoka wapi?
Tulitoka mikononi mwa shirika la Masista Mtakatifu Gemma Galgani.
Wow, amazing.
Ndio.
Tushakupa taratibu kufika hapa. Jamani, mimi naongea taratibu. Unajua kabisa nikiongea kwenye interview watu tunaongea tunacheka, lakini jamani hapa ni Getsemani. Naogopa kuongea kwa nguvu makelele. Umeona eh? Hapa nasema silence magnum kwa Kilatini, ukimya mkuu. Naomba nitoke hapa nikaangalie hilo ua ambalo lina umri sawa na shirika ambalo lilihamishwa pale likajengwa altari ya masista watano ambao kimsingi ndio masista wa kwanza wa shirika Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma.
Ndio, ndio.
Mama mkuu wa shirika, Mama Frasia Mwongira, nashukuru sana kwa muda wako. Najua una uchovu mwingi, tarehe 1, tarehe 2. Nashukuru sana kwa kukubali tukazungumza mambo mawili matatu, lakini kabla hatujaondoka hapa, kama una chochote cha kuwaambia watazamaji wetu, basi karibu, ni muda wako.
Asante sana mtangazaji Mr. Mwacha. Nikushukuru pia kwa kunipa nafasi hiyo niweze kuzungumza na watazamaji au wasikilizaji. Wanaitwa wasikilizaji pia?
Kuna watazamaji pia na kuna ambao ni wasikilizaji ambao wengine hawaoni lakini wanasikia kinachozungumzwa.
Okay. Wanasikia. Nashukuru sana. Basi wapendwa watazamaji, niwashukuru Watu wa Johari Media kwa kuweza kunihoji maswali haya ambayo naamini yamewafaidia wengi. Niwashukuru kwa wote ambao wameweza kufika katika eneo letu hili la Getsemani, lakini hasa kwa wale ambao basi wako tayari kuendelea kuona huduma za masista wa Mtakatifu Gemma tunazozifanya. Sisi karama yetu kubwa ya shirika ni kumhubiri Kristo msulubiwa. Na Yesu msulubiwa ndio kazi yetu kubwa. Na tunamhubiri kwa namna gani? Tunamhubiri kwanza kwa maisha yetu, jinsi ambavyo tunaishi, tunamhubiri Kristo. Lakini tunafundisha dini mashuleni, tunafundisha dini makanisani kwa wale watoto wadogo, tunafundisha watoto, tunalea watoto yatima ambao wameachwa na wazazi wao, na pia watoto wa mazingira magumu ambao wana changamoto pengine ya wazazi au namna gani, kwa kweli tunawapokea, tunawalea. Na sasa hivi tuna utume pia mwingine wa kulea watoto wa magereza ambako wazazi wao wako gerezani, hasa watoto wadogo. Wazazi wao wako gerezani, hasa mama. Mama yuko gerezani, sisi tunaomba ile mtoto ili asiathirike sana na ile hali ya mazingira ya gerezani. Tunamtoa, tunamlea kama Masista Mtakatifu Gemma Galgani. Lakini pia utume wetu mwingine, tuna huduma ya hospitali. Tuna huduma ya hospitali kama Masista Mtakatifu Gemma, tuna hospitali yetu ya St. Gemma iko Miyuji Dodoma. Hizo zote ni baadhi tu ya kazi au karama ya shirika tunazozifanya. Kwa hiyo ndugu watazamaji, sisi utume wetu tunautoa katika mazingira hayo. Na tuna utume pia wa kufundisha na kulea vijana mashuleni. Tunao vijana ambao tuko nao kwenye shule zetu za VETA ambao tunawasaidia kuwakuza kiimani, kuwalea kimaadili na kuwafundisha. Lakini pia sasa hivi tumejiunga na kazi kubwa ya umoja wa wanakilimo, kilimo hai. Na huko kwenye kilimo hai tunawafundisha watu namna gani ya kulima badala ya kutegemea tu ajira ambazo ajira pengine zinaweza zikawa ni chache sasa hivi, lakini mtu ajiajiri mwenyewe. Kwa hiyo tunawafundisha sana vijana wetu au watu wetu ili jamii ifahamu basi namna gani ambapo tunaweza kutoka kwenye mahangaiko ya kiuchumi na kuweza kujiajiri sisi wenyewe. Kwa sisi kama shirika Mtakatifu Gemma kwa kweli tunafanya utume mkubwa kwa kanisa lakini na kwa jamii kwa ujumla. Pamoja na shule zetu tulizonazo, tunalea watoto kuanzia daycare, chekechea, primary, mpaka sekondari. Tupo tunaendelea kujiandaa, pengine Mungu akibariki basi tuweze kuwa na utume mpana zaidi katika kukua na wale miche midogo kuanzia uchanga mpaka anapokuwa kijana mkubwa, na baadaye tumkabidhi ili aweze, tumkabidhi hali ya kawaida aendelee na maisha ya kuwa mama au baba mlezi anayetegemewa na familia yake au na jamii kwa ujumla.
Mbona useme awe mtawa?
Awe mtawa pia. Tunawakaribisha. Awe mtawa, awe padri. Nashukuru mtangazaji, haya yote ni malengo yetu kwamba tumlee huyu aje awe mtu wa kulifaidia kanisa na taifa kwa ujumla.
Okay. Mimi naitwa Leonard Mwacha, nyuma ya kamera Sister Scholastica Tesha na Sister Vestina kutoka shirika Mtakatifu Gemma Galgani, Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma. Tupo Kondoa na muda si mrefu tutarudi, lakini mpaka tuchote baraka kutoka pa Getsemani. Tutakuonyesha kidogo kaburi la Yesu na baadhi ya vituo vinapatikana hapa na msalaba, lakini nikitoka hapa naenda kuangalia ua ambalo lina umri sawa na shirika, zaidi ya miaka 75 limekuweko pale, na masista wale walikuwa wanasali pale. Pengine ni ua la ajabu. Nitachuma kidogo niweke mfukoni alafu nitanuia nia yangu. Asanteni sana.
Amina. Karibu sana mtangazaji.